Harakati za England kuingia fainali za kombe la dunia tangu mwaka 1996 zimeishia ukingoni kwa maumivu baada ya jana kupoteza mchezo katika dakika za nyongeza dhidi ya Croatia. Mshambuliaji wa Juventus Mario Mandzukic alifunga goli la ushindi katika dakika ya 109 kwenye mchezo huo wa nusu fainali. England walianza vizuri mchezo huo kwa goli la kuongoza lililopigwa kwa mpira wa adhabu na Kieran Trippier, lakini goli la kusawazisha la dakika 68 la Perisic lilifanya mechi hiyo iingie kwenye dakika za nyongeza. Wachezaji wa England hawakuamini macho yao baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa kilichoashiria kuwa Croatia imeingia fainali ambapo itachuana na Ufaransa siku ya Jumapili mjini Moscow. Hii imekuwa mara ya kwanza kwa Croatia kuingia kwenye fainali za kombe la dunia katika awamu tano walizotokea kwenye michuano hiyo. England sasa itakutana na Ubelgiji Jumamosi katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu na wa nne. Utabiri wako ni upi katika fainali? Ni nani unahisi atachukua kombe la dunia kati ya Ufaransa na Croatia? Tupia komenti yako na utabiri wako. Subscribe pia kwenye chaneli ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.